Unalijua na utaingia mbinguni, maana mbingu haina makahaba kama wewe, mbingu haina walevi kama wewe. Unajijua unalobaka, lakini unasema nina dini yangu, tena msiniambie chochote, tena msinichunguze chunguze, na mimi nina dini yangu. Nisikilize mtu wa mahali hapa, dini haitakusaidia, dini haitakuponya. Kama hujanielewa, kajifunze kwa chura. Chura analala kwenye maji, chura anaamkia kwenye maji, lakini bado ana ukurutu, bado ngozi yake ina ukurutu. Kwa sababu gani? Maji hayajamsaidia, dini haitakusaidia. Ninamleta komando Yesu Kristo awezaye kuwasaidia wanadamu, awezaye kuwafungua wanadamu. Nasema hivi, dini ni mipango ya wanadamu kwa ajili ya kutafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango kamili wa Mungu kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu. Unisikilize mtu wa mahali hapa, hata wakati mwingine unaweza ukamwona mwanakwaya au unaweza ukamwona mchungaji, naye alikuwa na baka, lakini alipokuja kwa Yesu Kristo, ile damu ya Yesu Kristo ikamsafisha, ikaondoa baka la ulevi, ikaondoa baka la uzinzi, ikaondoa baka la ujambazi. Nasema iko damu ya Yesu Kristo. Sikia mtu wa mahali hapa, unajua baka ulilo nalo, yuko Mwokozi Yesu Kristo, yeye aliyetembea duniani akashinda dhambi, na watoto wake tupo tunashinda dhambi. Kama unanielewa piga kelele, sema amina. Na hata kama una mabaka kiasi gani, hata kama una mabaka kwa viwango gani, maisha yako pengine umeharibu kwa anasa za dunia, Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu Kristo damu yake inaweza kukuosha, damu yake inaweza kukusafisha, damu yake inaweza kukusafisha ukawa chombo. Nataka niwaambie watu wa mahali hapa, wako waliokuwa makahaba, Yesu aliwasafisha mabakabaka hayo, wakawa vyombo vya Bwana. Wako waliokuwa walevi, Bwana aliwasafisha akawaondolea mabakabaka hayo. Leo hii ni wahubiri wa Injili. Wako waliokuwa walevi, wavuta bangi, ile damu ya mwanaume Yesu Kristo iliwasafisha. Jioni ni jioni ya kwako. Kubali neno likuchunguze, kubali Injili ikuchunguze, kubali Yesu akuchunguze, ili uwe chombo safi, ili Bwana akusaidie, ili Bwana akutokee katika maisha yako. Watu wa mahali hapa mnisikie, Biblia inasema ya kwamba Mungu huyu tuliye naye ametoa kauli nzito ambayo huwa anasema hivi, hayuko mtume wala nabii aliyewahi kutoa tangazo hili, tangazo la kifalme, tangazo la kibabe, tangazo la uzima, tangazo la uponyaji. Linasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Najua hiyo baka ni mzigo umekutesa vya kutosha. Yesu anasema nina uwezo wa kuwapumzisha. Wanawaambia watu hayupo nabii wala mtume aliyewahi kutoa tangazo ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote. Wanapenda Yesu Kristo. Ninapomsoma habari zake, yeye asiyechagua tatizo, yeye asiyechagua ugonjwa. Unaweza kwenda kwa madaktari wakakwambia unaumwa nini? Anasema naumwa ngozi. Anakwambia mimi sio bingwa wa ngozi, labda umsubiri bingwa wa ngozi kesho. Naye bingwa wa ngozi ukimpelekea meno anasema mimi ubingwa wa meno sina. Naye bingwa wa meno ukimpelekea ndevu anakwambia mimi sio bingwa wa ndevu. Huyu mwingine naye akisema kwamba ninakuja nini na shida ya masikio, atakwambia mimi sio bingwa wa masikio, lakini yuko daktari bingwa Yesu Kristo. Yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa magonjwa ya aina zote, Yesu anawafungua. Wenye kansa Yesu anawafungua, wenye ukimwi Yesu anawafungua. Hachagui tatizo, hachagui ugonjwa. Namleta kwako Yesu Kristo, namleta Yesu Kristo, suluhu ya matatizo yetu. Masikini wanakwenda kwa Yesu Kristo, wasiozaa wanakwenda kwa Yesu Kristo, wenye magonjwa sugu wanakwenda. Yesu hachagui tatizo, yuko hapa akusaidie, yuko hapa akuponye. Haleluya, anaitwa Yesu. Ndio utaenda. Manake Yesu anataka ashughulikie kesi kubwa kubwa, kesi ambazo madaktari bingwa wameshindwa, kesi ambazo KCMC wameshindwa, kesi ambazo Muhimbili wameshindwa, kesi ambazo wale madaktari ambao wanafika mahali mpaka wanakuna vipara vinatoka, sio vipara vya ukoo, vipara vya majaribu ya kufikiri. Hao nao Yesu anasema na nyinyi nataka ukomo wenu wa kufikiri ushindwe hapo, mimi nianzie hapo ili watu wajue ya kwamba nina uwezo wa kuwasaidia. Halo, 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 haleluya! Akaipotezea Yesu. Watu wakasikitika, yani jamani, Yesu hajaonekana kwenye mazishi. Watu wamebeba mwili wa marehemu, wakati wanatembea namna ile, Yesu akatazama, akaangalia, akaangalia, moyo wake ukakutanisha na yule mama aliyekuwa analia kwa machozi ya uchungu kwa ajili ya mtoto wake. Biblia inasema alikuwa ni mtoto pekee. Huenda mama huyu alikuwa anataraji kwa mtoto huyu kwamba huyu mtoto nikizeeka atanitunza. Kale katoto kakafualiki, mama huyu akawa analia kwa uchungu. Yesu hakuangalia umati wa watu, alimtazama mwenye maumivu, mwenye uchungu ndani ya maisha yake. Nataka nikuambie, Yesu atazami wingi wa wenu, wingi wenu mliojaa hapa. Kuna mtu mmoja anamtazama kwa uchungu, kuna mtu mmoja aliyeachwa na mume wake, kuna mtu mmoja mwenye magonjwa yasiyotibika. Yesu anamtazama kwa uchungu, Yesu anamwangalia kwa uchungu. Kuna mtu yuko hapa ambaye amefukuzwa, hana karo ya shule, amefukuzwa kwa wazazi wake. Yesu anamtazama huyo kwa uchungu. Oh, unaweza mkawa mmejaa, lakini kuna mmoja ambaye Yesu anamtazama kimaalumu, anamtazama kwa jicho la huruma. Yesu ni wa huruma, watu wa Meatu, watu wa Mwanuzi, Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa huruma. Alafu nampenda Yesu Kristo. Yeye Yesu Kristo sio kama mwanadamu, maana mwanadamu anaweza akakuhurumia lakini akakuacha vile ulivyo, lakini sio mwanaume Yesu Kristo. Akikuhurumia hakuachi vile ulivyo, akikuhurumia anachukua hatua ya kukusaidia, anachukua hatua ya kutatua tatizo. Huyo ndio Yesu ninayemsema kwenye viwanja hivi. Piga kelele, sema amina.